Wake kwa waume tumeshaota vipara hivi hapa. Tatizo ni maji hiyo, kwa sababu maji hapana. Tumejitwika mizinga, madumu, madoo kwa kwenda tukichukua maji. Maji hatunayo. Kwa hivyo tunataka serikali kama ina dhamira ya kutupa maji, basi Taifu ni pahala pa mwanzo kushughulikia kutupa hayo maji. Kama hawatupi maji, basi wasije kutuchukua sura zetu, wala wasije kutuchukua maelezo yoyote. Na hili kwa mara hii kama hatukuyapata kutokana na wiki huu unaokuja, basi kwa petu sie msije tena kututafuta sura zetu wala maneno yetu.
Ni baada ya ahadi nyingi za viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwatatulia kero mbalimbali za wananchi wa maeneo ya Kinyasini na Taifu kisiwani Pemba, hususan kero ya kupata maji safi na salama katika maeneo hayo, hali inawasumbua kwa muda wa miaka mingi sana katika maeneo yao.
Tushachoka kwa kuhusu maji, kila siku tuamke alfajiri tuje tuweke nsongo, atupae maji hapa, saa nyingine ndo hayupo na safari ze, tuna mikojo tunataka tufue watoto, saa zote ndo sisi tuhangaika na maji. Magari ya ng'ombe, asena gari ya ng'ombe ndo hivyo atumie ubavue au ng'ombe, ukiacha si ng'ombe washachoka, tukileta hapa ng'ombe kutia garini nkupigana. Kwa hiyo tushachoka, watuone huruma.
Ila hali inawasikitisha na kuwashangaza zaidi wananchi hao ni pale baada ya wananchi wa vijiji hivyo viwili kuilalamikia serikali juu ya swala hilo na mamlaka zinazohusika na masuala ya maji ilichimba visima katika maeneo hayo na kisha maji yaliyopatikana kuyapeleka moja kwa moja katika mji wa Wete, na wananchi hao hadi leo wakisalia bila ya maji ya bomba.
Maisha yote sietwalia kwa maji. Jamani, maji hapa kashawahi kuja mkuu wa wilaya akatuuliza malalamiko yetu na tukamwambia mie Mariam Sefu Amur kashawahi kuja kunihoji hapo, nikamwambia nashangaa sana mie kama serikali wachimbe maji katika shehia yetu halafu achukue yote maji wapeleke mjini Wete, yani sie hapa katika kijiji cha Taifu na Kinyasini tusipewe. Wakati sheha wetu walipokuja wao kinazawa kutaka kuchimba maji, akawaambia jamani, mwataka kutuharibia vipando vyetu, mikarafuu, minazi, mihogo, mwataka mchimbe maji. Sasa je, sie tutafaidika vipi na maji haya? Wakajibu, maji haya mutafaidika nyie, ndio watu wa mwanzo mutakaofaidika katika maji haya. Sasa twashangaa maji yote yakachukuliwa akapelekwa mjini, sie tukabakishwa mwaka wangapi huu sie twazalilika hapa na maji. Na isitoshe hiyo mabondeni ndio hayo alosema Mheshimiwa Mohamed Juma, vichwa vyote vishanyonyoka nywele sasa hivi. Sema sara.
Na tunachosikitika ni kwamba maji yalichimbwa kwetu, walikuja watu wa mamlaka ya maji, wakaja wakatutafuta, wakatupata, tukakaa sehemu tukazungumza mazungumzo ya kheri, na kikubwa walichokizungumza ni kwamba bwana, sisi lengo letu ni kuchimba maji kwenye vijiji vyenu hivi, sawa. Sasa mwisho wa siku wakaja wakachimba maji na uharibifu ulifanyika, lakini sisi hatukuita uharibifu kwa sababu walikuwa na lengo, na sisi tulijua kwamba kwa lengo hili tutakuwa tuko pamoja. Lakini kinyume na hayo ni kwamba maji yakachimbwa yakapelekwa hapa juu, sisi tukaambiwa eti tuko juu, wenzetu walioko Wete ndio wako chini. Tulishangaa sana kwa sababu ikiwa kuna mtaalamu aliyekuja akajua kwamba hapa maji yapo, ikiwa kuna mtaalamu aliyekuja akapima akajua kwamba maji yanatoka hapa yataka hapa, iweje akosekane mtaalamu wa kujua kwamba tunayatoa maji bondeni, tutakapoyaweka ni hapa, watapata hawa, hawa watakosa. Hayumkini kuambiwa kwamba Taifu tuko juu, Wete ndio wako bondeni. Je, wale masavei walikuwa na kazi gani? Kulikuwa na kosa gani sisi tulilolifanya mpaka maji yakachimbwa kwetu yakawekwa kwetu tunayaona, halafu wakapelekewa wenzetu? Au kuna siku zilitokezea sisi tukaletewa maji tukashindwa kulipa? Au kuna ishu gani maana yake iliyotokezea kubwa mpaka maji sisi tukakosa?
Licha ya kuamini kuwa KTV huenda ndiyo mwarobaini wa kadhia hiyo inawakumba wananchi hao, jitihada za kuwatafuta ZAWA kwa upande wa Pemba ziligonga mwamba baada ya kutokana na muda, ila nilimtafuta sheha wa shehia hiyo mradi tu kulipa ufafanuzi swala hilo, lakini yeye pia alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na kadhia ya maji katika shehia yake.
Ni kweli Kinyasini ni shehia mojawapo yenye kadhia kubwa ya maji.
Kwa kipindi cha miaka 9 sasa, nasema miaka 9 hatupati maji ya bomba, maji safi na salama. Na ukizingatia shehia ya Kinyasini ndiyo shehia mojawapo yenye rutuba na yenye vianzio vingi vya maji, kwa sababu ukiangalia ndani ya mabonde yetu maji yanatiririka kila upande, lakini sisi tumekuwa maskini au tumekaa kama mayatima kuhusu kupatiwa maji safi na salama katika shehia hii. Mwezi uliopita alikuja Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, tulimuita makusudi kwa kuja kumlalamikia kilio chetu hichi, na kwa bahati alitufuata, alikuja na mkurugenzi wa maji ZAWA alitoa ahadi ya kwamba tayari pesa zishaletwa na sasa hivi badala ya kupata maji katika kijiji au katika visima hivi vilivyochimbwa Kinyasini na Taifu, sasa hivi kuna kisima ambacho kimechimbwa Bungala, tunavyoambiwa kina maji mengi sana. Sasa mpango uliopo sasa hivi ni kutengenezwa kisima cha Bungala na wananchi kupeleka nguvu kazi pale ya kuchimba mitaro kuyaleta maji Kinyasini.
Fahmi Suleiman, KTV, Pemba.